Pro Studio. Kila kitu sare, noti ni mnare, noti dolari, money mfukoni, nagusa sare, nagusa sare.
Vipi wasee, ndio hii job site hapa hivi. Tunadump huko hivi, ni barabara mpya. Kuna bridge inakaa kutoka pale hivyo, alafu inakaa ina connect kishafika hapa hivi. So tunadump hapa hivi, unataka ku build hiyo mchanga ndio weke barabara ikuwe fiti. Chini ngoja huyu msaa aende.
Start at the beginning and try and even out that windrow. Yeah, start at the beginning there, Al Haul. There you go.
Sema ni dump hapa, acha ni dump hapa haraka haraka. Nimekwama bana. Box iko side moja. Hapa ndo tuna dump basi, na hiyo mchanga hiyo, barabara itaenda hivi straight. Acha ni dump tena hii box. Saa nini hiyo? Something inaongea hapa. Mesahau nini hapa? Kila kitu iko poa, okay sawa. So na dump barabara itakuwa inavuka hivi na kama hapa alafu inavuka hii barabara, hii ni highway 610 na to the other side. So kile tunadu na mwaga mchanga hapa hivi to reinforce ndio ikam kwa bridge ivuke ile highway nyingine 94, alafu ivuke 610, alafu iende the other side. Ile job nilikuwa kama 2 weeks ago ilikuwa the other side. So bado tuko hii project bado. Sijui ni how many years, hii ilikuwa tu ile one off. Hata hakuiadvertise sana ama nilimiss sijui. Juu mtumiwa project zote zina come 2 years in advance. Maybe ilikuwa 2 years ago wakipropose. Inafaa ni bid lakini mimi sina hiyo capacity ya kubid saa hii. So naiona na nailenga. Alafu nakam kuifanyia job na broker baadaye. Hasara sana lakini sawa tu. So ndo sasa tunapitia hii barabara, hii ni makeshift kando ya highway. Bridge mbili hizo. Zile ma au ita ma overpass. Moja itaanzia pale ivuke hivi alafu ingine ivuke mpaka hapa. Hii side ingine across the road. Hii place ni rough ni aje. Acha nitapita pole pole nisiharibu kitu. Kia ndani. Hatuchukui mbali sana. Naona hiyo sign Maple Grove Parkway. Hapo ndo tunakuingilia sasa. So hii job mazee hata siwezi bonga kwa phone bana. Katsia ni aje. Ni karibu sana, acha muone round trip. So niko hapa, nimeanzia hapa Maple Grove Parkway, 1 mile, a half a mile away. Off road hapa hivi. Job kama hizi lazima ukuwe very careful, usigonge kitu yoyote kwa sababu tuko off road sana, unaona? Alafu the whole day unachoka, fatigue ni aje. Tunachukua tu mchanga across ile, ni vile kuna highway hapa. Sasa lazima tuzunguke zunguke hizi ma highway ndio tu navigate. So ni kama 20 minutes hivi. So nimeanzia hapa nikidump, nazunguka hivi nionyeshe vile hii barabara ili nini naenda flow ya job. Pia ni record for my own records. Unajua ile vile mimi husema kila saa. I can share some of it, some of it ni yangu ile personal connection. Recording bana. Before Maisha States niko na recording hizi video bado. Ile siku na bonga mob.
But juu najua sasa nika identify my audience. Huyu msee anaitwa Jairo. Nimemkumbuka. Sawa, tuende basi. So tunaloadiwa across the highway, but tunakuwa tu hapa, napitia hapa hapa ni kwa shoulder hapa. Kando tu. Light yangu iko on ile ya juu, ile ya nini ya construction site iko on. Na try ku kamuku haraka haraka. Nani huyo? Kuna huyu msee Justo, kuna Peter, kuna Sam TV na bro. Wakenya wote bana. Gari tatu za Wakenya wote. Hapo unajua hii ni job ya nini federal. Lazima tukue wasee weusi hapa hivi tuna represent 25% ndio ikuwe balanced.
Right on your butt again. How come?
Channel yao ni different, kuna 11 huko na 10, hata sijui ni which is which. Mimi nanichanganisha. So hii ndio Maple Grove Parkway. Hiyo sign mmeona pale. Na hapa ni shopping mall. Na ndio hii imeandikwa hapa hivi. Maple Grove Parkway.
Be driving slower than my grandma, for Christ's sake.
Juu hapa hivi na turn right ndaenda tu. Nime yield, so naenda tu. Lakini left turn lazima ningojee pia. So hii ndio hii Maple Grove Parkway. Highway ni 610, Minnesota 610 West. But sisi tunaingia kwa frontage. Ni kalap tu hivi tunachapa kalap. Job mazee ni intense man aje. Sijui nina load ngapi so far. Every half an hour kuna load. So maybe 20 minutes, I don't know. So naingia 610 West. Hapa naweza enda yield. Hiyo light inawaka orange hiyo. So nda sneak in pole pole alafu ni sneak in. Microphone iko chini yake mbali kidogo. Hiyo ina clip saa zingine ni aje. So na turn hapa hivi kwa hii hosi. Ouch. Na hapa trucks exiting, do not follow. Nimeweka sign hapo. Sasa naingia hapo turn signal. Sema hapa constructions vehicles only. Umeona hii ni project ya barabara hapa. So kwa hii exit naingia hapa sasa. Sijui kama itakuwa road, hata siko sure kabisa. But tumechimba hii yote hii. Hii mchanga unaona hii tumechimba yote hii. Hii as high as my truck. Imechimbwa yote. Kuna roller hapa, hii ni roller ya kustraighten barabara ndio tupite hapa hivi. Monday kulinyesha ni aje leo si Monday, Monday kulinyesha. Ikabidi saa tutulie, tukatulia, tukaamua tuende tu home sasa. Tutaka kuingiana. Kangojea ngojea, lakini at least tulilipwa. Si mbaya sana pia. So at least mvua haijanyesha jana usiku, because mvua ya usiku kakatia ni aje. So napanga laini hapa hivi. Sasa hapa ndio tunaanzia job site. Mimi nataka kuavoid hizo mamawe mawe, cheki gear, gari imechanganyikiwa. Twende manual, hiyo automatic mazee yashinda kushift. Twende basi, sawa. Gari imechanganyikiwa, tuende wapi? Ni shift ama ni shift? I'm gonna come too close. So sawa. Hapa ndio job site sasa. Sijui nimeenda how many minutes in? 8 minutes. Ndaanzia hapa tena, stop alafu nianzie hapa tena ama vipi? Ndio tuanze ile clean vile video inaanza. Poa, ndaanzia hapa sasa. Okay, so oh my goodness, gari ni aje bwana. Changanyikiwa leo. Tuweke neutral. Sawa, acha ni synchronize hii nini haraka haraka. Okay, hii ni video kwanza tu sija synchronize. Kuna kamera tatu na audio source. So lazima ni synchronize kila kitu ikuwe poa kabisa. Sikam kunisumbua baadaye, unajua saa ku edit mazee, lazima ku everything iko synchronized. Usipodo hivyo utashindwa kulink video na try ku struggle niende ku guess. Unaona guesstimating. Iko hapa na hapa. Uko sure ni wapi, but ukiclap zile ma spike na 1 2 3 unaiona hapo 1 2 3. Hii kamera 1 2 3 1 2 3 1 2 3, kila kitu inaingiana. So hapa ndo tunaloadiwa. Sijui kama mnaona hiyo. Tutakuwekea hiyo view. Huyu nani ako hapa mbele yangu? Huyu ni Sam TV. Wala wanamjua. Alikuwa ule best ya Ibra ule. Aliwacha YouTube. Tangu amewacha YouTube siku hizi. Amekuwa mzae. Alifanya wedding akaoa, siku hizi ni kambuyu. Hadoingi YouTube anymore. Ameanza uzazi na marriage life. Sasa nikaribia kidogo. Maybe.
Muone hiyo view. Niko gear 3 ya kia nani? Gari ni aje? Gear 1 bana, vipi wewe? Automatic ina decide. So ndio analoadiwa hapa. One more scoop. Tuende first gear. Na choose 3. Haijui niko kwa matope bana. Hii gear iko adapted kwa off-road. Ile dump truck inakuanga adapted, inajua. Lakini hii ni kama inaanza kama niko kwa road, alafu inakwama, alafu inachanganyikiwa, alafu inakwama tena. Hii ni matope ni aje? Ameloadiwa, so mimi ndio next. Hii job itafanyika mpaka winter, juu kuna msee hapa nje. Naona huyu loader anani load, alafu kuna dozer pale. So hii ni job hata itafanyika winter hii pia. Kuna job za usiku zina come, but mimi ule usingizi mbaya sana. Labda nauliza mtu kama siwezi patia dere. Sometimes hawa ma standby driver anampatia gari one day anakuharibia gari bana. Acha niongeze load. Load ya ngapi? Leo ni saa ngapi? Pia niandike. Kuna vitu mbili, kuna paperwork yao se. Lazima niongeze load hapa, alafu niandike pia. Saa ya mwisho ilikuwa 11:03, 11:30 mazee. Alafu kuna hiyo 11:54, alafu 12:18. Na bado I have a long way to go. Hii mchanga yote lazima iende. Tunakaribia though. Fika pale mwisho sijui tutaenda wapi next. Ndio hivyo sana, loadiwa sasa. Hamwezi ona view juu niko huko nyuma yangu huko. Namaliziwa, sawa, niko gear 1, twende basi. Gari inalemewa ni aje? Hii ni matope soft. Alafu jua ananimwagia mchanga na sink kidogo kwanza before na sink. Na shift manually. Twende basi. Hii tumechimba yote, ilikuwa high. Chimba yote. Sijui bro ni aje. Huyu ni bro ama ni msee mwingine? Kwani alisimama wapi? Alikuwa mbele ya kila mtu. Labda kana check kitu, labda mzigo kimekwama. Good job na bro leo. So tuna dump tu pale mbele by the way. Unaona pale mbele kabisa pale, sijui kama mnaweza ona kuna hiyo sign ya blue across the highway tuna dump. So kama tunachukua hapa tuna dump across, but lazima uzunguke kwa road ni ile loop ile. Pale mbele mahali unaona hizo ma lights huko hivyo 610 west. Sijui kama unaona truck pale huko ndo tuna dump. But because ni hii side nyingine ya highway lazima tuzunguke barabara yote. Sasa ni vile hiyo lap inaenda basi. Bridge inavuka hivi, inavuka hivi. Imetokea hizi burungo za yellow ndio tusichafue barabara sana, but bado tunachafua. Ina clean matope kiasi. Kikanyaga. Acha niende pole pole bana. History ya off-road mazee si rahisi hivyo. Bora usiharibu. Hii gari yangu iko low kiasi, that's why. Kama ndanunua side ndanunua ingine iko high. Hii niko tu nyege mingi. Nilipenda hii gari sana, nilipenda sana. So tuko frontage road, nilikuwa the other side, tunakam tu hapa hivi. Na loader ndio huyo hapa, loader kwa mbele yangu. Unachukua mchanga hapa naipeleka ile side ingine. Very easy. Lakini ubaya ni vile ground iko soft. Nimetry ku sneak in sasa ni make video haraka haraka juu najua sasa nimeflow. Haupata notice. Hii job ilikuwa huku pia jana pia, hata juzi. I think inaisha leo though. Leo ndio siku ya mwisho. So sijapigia simu, napigia simu kesho. Mwisho wa mwezi.
Karibia mwisho wa mwezi bana. Siku mtaona hii video, unajua mimi sema tu hivyo, nimeanza kuidate mapema. Labda mtaiona next week, juu ndaiedit weekend. Niko 2 weeks behind. Mu make less, mu make video moja ama mbili siku hizi per week. Ama depending na job. Kama job ni mpya na make moja. Kama ni job mzee hivyo hivyo. Acha ningoje huyu msee anakam na truck. So tunazunguka hapo, tunaingia highway, tunachapa loop ingine, tunarudi, tuna dump. Hivyo tu. Si big deal. Hawa ni wasee gani hao? Na mpaka trailer. Sasa dump truck na trailer. Ni bahati si shift bana. Ingekuwa na shift ninge nimechoka ni aje. Check check gari kama iko poa. Ja pia naenda situmii mafuta mob, lakini kuna hiyo system ya DEF, lazima uende over 60 miles an hour ndio iburn fiti. Sasa ndio nitakuwa na mashida baadaye na hii gari. Hope leo ndio siku ya mwisho kwa hii job. Ni block huu msema vipi? Ashauri yake. Ata figure out tu. Anaona bado. Si mimi peke yangu. Hizi Mack ni truck poa hizi kwa dump truck Mack. Ubaya mazee ikianza kuharibika mazee ni shida. Mwasa inaingia 610 West. Kuna hiyo sign hapo. 610 West. Nilikam hivi nikaingia hivi tena pita sasa the same same job site tu. Nani huyu? Audi Q7. Acha nisneak in haraka haraka before light ijibambe. Si tulikuwa hapo, nakumbuka tulikuwa hapa hivi 80 trucks exiting. Same same place. So tunakam tunaingilia hapa. So ukishalodiwa unapiga loop, unarudi hapa hivi. So this time siingiji, niko loaded. Wametenza poa sana. Hizo matrucks zime line up zinaloadiwa pale hivyo mbele kama mnaziona. Kuna wase kadhaa, kuna hiyo Watson. Huyu ni mgeni, simjui jina. Nani huyu? Oh, huyu ni EP, Edu. JR, Shan. So naingia freeway. Imagine melodiwa hapa hivi, tunadump across the street. Lakini juu ni freeway, lazima tuzunguke tuchape loop moja refu sana. Ndawashow mahali nilianzia. Muone poa. Bado niko 610 West. Hata hii highway ni mpya, ilikuwa inaishia kitambo, inaishia sijui ni kama ni 8 miles away, wanaiongeza. Hii mtaa ina grow, ina grow. So wanataka kuconnect mabarabara ndio hizi ma new developments ikuwe na access roads. Unaona sasa? So hapa naingia freeway 94. 610 naishia hapa. Na dump tu hapa across hapa. Lakini juu ya loop, itabidi nichape hii loop. So ine mwisho ningekuwa na job ya masafa. 610 imeisha, 610 ends, 94 begins. So exit ya first kabisa ni Dayton. Fika kwa Dayton na exit. Boya Trucks, huko ndo ni buy truck Boya. Dealership moja inaitwa Boya. Ni kama ina shake sana. Ama imekuwa loose. Na imekuwa loose. Siko na notice hata. Ama ni mzito sana hata sijui. Hapa Dayton Parkway, half a mile, tuna exit. Cheneke engine brake mapema, level 2, turn signal, tuna exit hapa hivi. Highway speed ni minimum 45 miles an hour. 45 ni kama 70 kilometers an hour. Hiyo ndio minimum speed kwa freeway. So nimeweka engine brake. Ndio nishikishe brake.
Magat. Hii ni jina kama ya Muhindi. So na kama nachapa loop hapa hivi. Hii ni system mpya, unakam kama una exit alafu hata uendi side nyingine. Boya Trucks, Boya. Oh, ka loaded, ala. Hii ni kaa truck yetu hii. Ile truck yetu ile ya blue ile. Usema yetu juu mimi na wife. Mimi nili-invest, yeye ndiye anairun. Ni yetu. Let's go. Come on. Watu wanapiga story na light ni very short. Hii honi yangu ndogo ilikataa kudo job. I think iko unplugged. Ukifix radiator walisahau kuifunga. So ibidi niweke ile loudest ile. Narudi hapo, naona chapa loop kwa highway. So narudi tena 94 East. Alafu 610 East, alafu na exit. Si mbali sana by the way. Job moja stress sana bana. Oh man. Sasa ni saa 6 lakini nimechoka ni aje. Tumeanza 7. Short distance. Every 35 minutes nimelodiwa tena. Sasa hii ni bahati na ngojea wasee. Kama hakuna wasee every 30 minutes. Hata 25 minutes uko loaded again. At least kuna wasee mbele yangu wananipatia kama ka break kidogo. Maple Grove. Population ya hapa ni ngapi? Wameandika population imeandikwa 70,000 people 253. So hapa Minneapolis, St. Paul, 94 East, alafu East 610, half a mile, exit only. Na kai laini, hata sitoki kwa hii laini hapa. Right lane closed juu ya sisi construction. Unajua afunga line moja ndio watu wa slow down in a way, ku slow down traffic. Si lazima waifunge but wanaifunga tu just for safety. Alafu wanaweka hizo ma orange signs. Merge, andika hapa tuna merge. Wanazi space out sana. Oh, Deka. Deka hii ni kampuni moja ya Rifa. Iko Iowa. Since 1931. Fort Dodge, Iowa. Karibu na ufanyie job by the way. Nakumbuka hiyo jina. Nitakubuy trailer yao pia. So the exit 212. Inamaanisha from the border mpaka hapa ni 212 miles. North Dakota. So ndio hiyo wamefunga barabara moja hapa hivi ma orange. So mimi naingia hapa tu soon. Engine brake bado iko on. Mali nilianzia video. Kama mliona, si nilianzia hapa hivi. Na repeat tena. So hapa naona exit hapa hivi. Turn signal, slow down, kila mtu ane slow down. Constructions vehicles only. On, ingia hapa. Engine brake 610 East. Hapa ndo nimeanzia video. Imekuwa how long? 30 minutes kitu kaa hiyo. Hata sijui. Sijaangalia. Pia nilisimama simama nikingojea, so maybe ni less than that. So ndaingia hapa hivi. Ni dump tena turudi mahali tulitoka tena. Sijui channel 11. Wana confuse huko ni 10 hapa ni 11. So hata ujue unasahau sasa. But nimwacha 11 juu 11 ndio important mahali tuna dump. 10 ni mahali tunaloadiwa. Yes, big deal. Napiga tu honi pip pip. Acha nitoe engine brake nisisahau. Kanilemea. Hey, washamaliza tumechapa job hapa hivi. Tumejaza hiyo mchanga jana na juzi. So nafaa ni dump after yeye pale.
Start at the beginning here, Al.
Oh, beginning tena.
I think this could work out better for him.
Oh, man, amenishika. Kuna msee aanzia hapa in the beginning, kila saa anishika. Ni ni mimi namfanyia job.
Nafaa msee wa kwanza anzie hapa kwanza, alafu wa pili, alafu wa tatu. Ama ni back up kidogo, acha jaribu kwenda mbele. Niko poa. So nisha dump, hata sikai sana. Nachomoka, acha tuweke manual. Gari sichanganyikiwe. What are we doing? Unanipita. Si ni Wakenya, si wote hapa. Hii job inachokesha mazee. Ah, wewe wacha tu. Kuna bro, Sam TV, Peter, mimi. Alafu Justo yuko mbele. Tuko sawa ngapi? Wakenya wote. Ama niweke tu, acha niweke hii power divider. Iko manual saa hii. Niliwaambia tuna dump hapa, tunarudi pale mbele kidogo pale. Si mbali sana. Acha paka round trip hivi. The whole day mazee, job ya half an hour unazunguka hivyo mazee, si rahisi. Hata AC sisikii baridi bana. Tuongeze hiyo AC. Temperature ni ngapi? Basi niwaambie temperature ni ngapi Kenya. Hii ndio simu ya Kenya hii. Temperature ni 18 degrees. 18 degrees kweli? Hapana. Hii Nairobi. Oh, 31 degrees. 31 degrees. So kuna mvua leo usiku. Kwa job itafanyika kesho. 31 degrees mazee. Saa hii. Celsius. Ni hot vi deadly. Ka nje 5 minutes na sweat tu kutembea. Please na for a fix bana. Nimenunua radiator mpya juzi juzi tu. Sitaki kununua radiator ingine. Gari yangu iko low kidogo, haiko high sana. Hakuna tunaweza do by the way. There's nothing I can do. Naweza erase but I don't know. Ndaharibu ile flow ya nini. Walitaka ndauliza. Kama naweza erase kama tuseme 2 inches itakuwa poa sana. Change gear. Mwana hapa Maple Grove Parkway half mile. Tulianzia hapa kama unakumbuka. Tumeenda how long? Hebu tuone. Kama 28 minutes. Si niliwaambia ni kama round trip ni kama kitu kaa hiyo. Navuka hapa hivi. Rekodi nikumbuke hii job ilikuwa noma hii. Personal records. Lazima uko na, unajua ukirekodi video lazima uko na ile intention, useme I'm doing this for this. Inakupatia reason to do it. Unajua hivyo? Wasa jitumangi tu bure, lazima ujitume for something. Kama mimi mwoga, I'm motivated by money. Na ile kama sasa I'm recording because it's for my own records. Hizi za yellow zinasaidia ku clean tire before tuingie kwa highway. Alafu juu ni highway lazima wa clean immediately. Oh man, rough ni aje. Tuki automatic sasa. Tuende sasa. Bado kwa kando ya highway. Tulodiwa pale, sijui kama mnaona across the street. There's ona hiyo place. Across the street unaloadiwa. So less than half an hour nimechapa trip moja. Hii job ni unforgiving bana. Sasa ni 12 tu bana. Nasikia poa kutuambia endeni kuchukua mchanga half an hour, wewe unaweza sikia poa sana. At least ni dry dry kidogo kutoka hapa hivi. Hii close range mazee, wah, mtu ichoka ni aje. Nafika home umeisha. Kaja niko na mtoi, nifika home kakaa naye 1 hour, akaambia wife, ai hapana, siwezi shika mtoi. Namuangusha bana. Mwili imechoka. Mukula na yeye, najua mtoi sijui tume create bond. Mukula na yeye akiniona hiyo anakaa tunakula. Si vitu mob, nakulanga tu kama tuseme nampatianga kama avocado, vitu soft soft bado. Zile anaweza kula bado, anaweza tafuna. Acha ningoje. Hizi gari zinakaa mbio ni aje? I Yao bado iko green. Leo kuna heat ni aje leo? Oh. Alafu ikianza hii job kitambo ilikuwa yani, acha nikate kidogo juu ya video. Nikianza hii job nilikuwa nachapanga hii job nika sina AC. Imagine. Nime sweat ni aje the whole day. Na nimezunguka lap tena ndio hiyo basi. Lap mzima ndio hiyo. Haya niko noma ni aje. Woo. Alafu kazi kama hii inakaa summer juu juu. Summer nataka ukuwe masafa masafa. Chapa kama half an hour unaenda 1 hour wewe unarudi. Itakuwa poa sana job kaa hiyo. Lakini ya close range hii katia ni aje. Kuna gari nachungulia. Wampanda hizi miti juzi juzi hata huwezi ona inakatia visibility. So tuna roadworks hapa. Hii ni oh, ni hiyo MnDOT, Minnesota Department of Transportation. Labda ni my inspector on track make sure everything ina go smoothly. So nilianzia hapa ilikuwa how long tuone how many minutes? Another 31 minutes. Hata ni more than nika 25 minutes trip. Tulianzia hapa kama nakumbuka, tulianzia hapa. Oh man. So job ndio hii bana. Siwezi bonga hata kwa phone. Story itakuwa how long? 5 minutes? Nimekata.
Four trucks behind you.
Nana naongea ni hapa ama ni huko side nyingine? At least nakam nipumzike kidogo basi. Wah, wah, wah. Hii job ni aje? Manual, manual. Kamera imededi basi. Imeniambia time imeisha. Si ndio ina overheating hii. Ah. Sasa sema zinamalizia video hapo basi. Kumbuka ku like, share, subscribe. Kama una swali kama kawaida, comment down below. Kamera moja imelemewa. Sasa tunaona baadaye basi. ID yangu mpya imekuja, nimechukua ID mpya. Ah, siwezi na show, labda mtaona hivyo. So ndio hiyo mazee, sasa tutabonga baadaye basi. Trip ndio hiyo basi. Hii ni for the records, one for the books. Alafu pia ndashare nyinyi Maisha States, ama vipi? Baadaye basi, wazi wazi. Peace. Kamera gani iko on? Alafu nafanya clap clap.